Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu tena DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kuku-update kuhusiana na michongo mingine kibao tu ambayo inaendelea nje na ndani ya Tanzania. Karibu sana kwenye Get to Know. Story kubwa sasa hivi nataka nikwambie, mbali na mafanikio makubwa ambayo ameyapata MbwanaSamatta ambaye sasa hivi anakigusa kule katika ligi kuu ya Uingereza kule Barclays Premier League akiwa anacheza na Aston Villa. Nikwambie kwamba MbwanaSamatta ameendelea kutengeneza njia tofauti ya kujiingizia mpunga na sasa hivi ameanza kuinvest nyumbani kwao Tanzania, yani hapa homeland, au sio? Aha. MbwanaSamatta amekuja na application yake mpya ambayo inafahamika kama SamaPay ambayo leo hii wameintroduce hapa jijini Dar es Salaam, na hii inakuwa na phase mbili. Hii ni phase ya kwanza na imegawanyika katika sehemu kuu mbili. So application ya MbwanaSamatta ambayo inaitwa SamaPay imejikita zaidi kwa wajasiriamali pamoja na watumiaji wa kawaida. So mahususi kabisa kwenye kutangaza biashara. Yes, msemaji wake amesema hapa bana, application hii itakuwa inamwezesha Mtanzania wa kawaida kuapply kwenye kutangaza biashara yake, lakini pia kununua na kuuza, au sio? Sasa kwa sasa hivi ambacho kinaendelea ni kwamba application hii itapatikana kwa watumiaji wa Android peke yake kwa mwanzo, alafu na tutaona vitu vingine kibao ambavyo vitaendelea kwenye applications mbalimbali ambazo MbwanaSamatta amedai kwamba atakuja nazo. Kingine kikubwa ambacho amepromise kuja nacho itakuwa ni Sama Bank, yani kumiliki benki yake binafsi, lakini pia Sama Ride, kampuni ya usafirishaji kama ilivyo Uber na Taxify, na kikubwa kingine ni ile proud ya kwamba ni Mtanzania wa kwanza mwanamichezo kuingia kwenye uwekezaji mkubwa wa kiasi hichi, na sasa hivi ametua pale kwenye SamaPay. So tunataka tutambue kwamba SamaPay itakuwa ni promotion point, sehemu ambayo unaweza kufanya promotion ya kwako ya kitu chochote ambacho unacho kama stock, na wateja wako wakakipata kiurahisi kabisa kwa pesa ndogo, by the way. Edit Vance tu ndakuwa na kuupdate kuhusiana na michongo mingine kibao ambayo ina happen in and out of Tanzania. Be around.